Baada ya kutamatika mchezo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Ihefu, mchezo uliopigwa katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam, huku Yanga akisimika mnara wa 5G katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo Ihefu kakandwa bao 5 safi kutoka kwa Dar es Salaam Young Africa. George Ambangile baada ya kutamatika kwa mchezo huo amekuja na uchambuzi. George Ambangile anasema jinsi Yanga walivyoanza mchezo ulikuwa unaona kabisa nia yao ilikuwa nini. Ni kuonesha performance ya daraja la juu sana, halafu matokeo yatajielezea yenyewe. Ukiona uwanjani kuna Aziz Ki na Pacome, maana yake fullbacks wanakuwa jukumu la kudumisha mapana ya uwanja kuwa kama wingers. Kwa kesi ya leo jukumu lilikuwa kubwa sana kwa Kibabage kuliko Yao. Kwa nini? Kwa sababu upande wa Yao una Musonda. Kibabage jukumu la kuwa kama winga wa kushoto, Yanga wakiwa na mali ili Pacome apate uhuru wa kuingia ndani kwa kuungana na Aziz Ki. Inalisaidia nini? Wachezaji wako bora na viungo wanakuwa maeneo hatari zaidi, tena karibu karibu, ambapo pia wanakuwa na option nyingi za kupasia mpira. Lanas, Kibabage, Clement, Musonda na kutoka kwenye kiungo Mudathir. Maana yake Yanga katika mstari wa mwisho wa ulinzi wa Ihefu wanakuwa na wachezaji wasiopungua 6 na muundo wa ulinzi wa wachezaji 4, yani Yao, Dickson, Jobu, Bacca na Sure Boy. Kama mtu ajaangalia mpira anaweza hisi Ihefu hawakufanya lolote uwanjani, lakini ukweli ni kwamba kukosa ufanisi mbele ya goli ndio umefanya Diarra kuondoka na clean sheet. Kuna nyakati kadhaa ambazo walikuwa wanawafungua Yanga kwa kutumia combination play, hasa kutoka kwenye kiungo na wings, wingers na fullbacks, ambayo ilikuwa inawasaidia kuipita safu ya kiungo ya Yanga kwa kutumia dribbling ya mchezaji wao wenye ufundi kuishinda pressing ya Yanga na kuharibu muundo wa ulinzi wa Yanga. Cross walizokuwa wanapiga zinafika kabisa kwenye penalty box. Shida ni umaliziaji tu. Shida kwa Ihefu ilikuwa ni spaces walizokuwa wanaacha baina ya mstari yao mitatu ilikuwa too much, hasa kipindi cha pili kwenye counter attacks Yanga walikuwa wanazitafuna sana zile spaces. Noti runs ya Mudathir leo kirahisi angepiga mbili pekee baada ya lile moja. Nimevutiwa na kikosi cha Ihefu, kina mchanganyiko wa wachezaji wenye sifa tofauti tofauti kiasi kwamba inasaidia kujenga timu nzuri. Komen kuruhusu magoli, lakini kama sio umahiri wake basi ni nyingi zaidi ya hizo. Sure Boy good game. Pacome kuna ambacho kimebaki cha kumuelezea. Hat-trick ya assist kwa Aziz Ki na goli. Full time Yanga 5 Ihefu 0. Huu ni uchambuzi wa George Ambangile mara baada ya kutamatika mchezo wa Yanga dhidi ya Ihefu, Yanga akibuka na ushindi wa bao 5 safi kwa 0 kutoka katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Nini maoni yako juu ya mchezo huu? Je, unakiona kiwango cha Dar es Salaam Young Africa au udhaifu ulikuwa kwa Ihefu? Tuandikie upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.